Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika umma na jamii yetu kwa ujumla, haswa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale vipenzi vyetu wa chaneli zetu hii bora kabisa, tunakuomba ndugu yangu pale mahala ulipo popote duniani, tunaomba sapoti yako. Tunao mapungufu mengi kabisa kunako vifaa vyetu vya studio yetu, kuiendeleza akaunti zetu, kadhalika kuendeleza kutoa elimu na darasa mbalimbali kwa umma na jamii kwa ujumla, kupata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kupata mienendo na taratibu alizokuishi nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu, tunaomba support yako. Tunahitaji kupatikana kwa kamera, kadhalika tunahitaji kupatikana kwa microphone, bila kusahau tunahitaji kupata ipatikane laptop kwa maana ya kompyuta, ima ipatikane desktop au laptop, ambayo kwayo itafanya kuboreshwa na kuna kutengeneza studio na kuzipata taaluma mbalimbali kwa wepesi zaidi, kwani sasa tunahangaika namna gani ya kuweza kufikisha taarifa na masomo mbalimbali kunako suala zima la dini yetu tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bahati nzuri tunaomba haya ili lengo sasa, kuna elimu mbalimbali tunataka tuzilete kwenu kwa jamii, na lengo watu waweze kuzinduka, watu waweze kuamka, kadhalika wapate natija kutokana na vifaa ambavyo wewe utaonesha nguvu zako, utaonesha jitihada zako za kuweza kuona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kufikishwa kwa haraka zaidi katika vichwa na masikio ya watu, na mambo yaweze kwenda katika hali na mustawa ulio bora. Ewe mdau wetu, tunakuomba mahala popote ulipo, tunakuomba support yako, uweze kutupatia kamera, uweze kutupatia microphone, uweze kutupatia laptop au desktop, kwa lengo la kuweza kukufikia taarifa za kwa umma ziweze kufika kunako suala zima la ilmu ya dini. Na insha Allahu taala tunaamini unapotoa chako hupotezi. Hii unahifadhi katika akaunti ambayo bila shaka utakwenda kukutana nayo malipo yako makubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi, wewe kama huwezi, yupo ambaye unayemjua anaweza kulifanya hili, basi mhusishe huyo ili naye aweze kufanya. Akifanya basi hiyo kheri nawe utakuwa umeshiriki kuifanya katika hali kwa bora kabisa. Hivyo ndugu yangu, tunakuomba mchango wako, tunakuomba nguvu zako, tunaomba jitihada zako, kwa kuwa jitihada hizi zitapeleka mbele dini yetu tukufu ya Kiislamu, kadhalika tutarudisha heshima na hadhi na watu kumjua vizuri kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo ni kuwa namna gani jamii yetu ya Kiislamu inapata ilmu na kuzinduka kunako mambo ambayo yamekuwa yakizuka siku hadi siku, ambayo yanapoteza umma na jamii kwa jumla. Sasa tunakuomba ndugu yangu mchango wako, tunaomba ndugu yangu jitihada zako, tunaomba ndugu yangu nguvu zako za kuweza kutusupport kupatikana kwa kamera, kadhalika ipatikane microphone, ipatikane laptop au desktop, kwa lengo la kufikishia watu umma taarifa zilizokuwa bora kabisa kunako dini yao tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba, tunaamini hautatuangusha kwa kuwa wewe ni mdau wetu, na tunaamini kabisa baada ya kupata taarifa hii tu haraka sana utafanya kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Hiki kitabu mwanzo kabisa ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi. Salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, isha.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani ziende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba nichukue nafasi hii kwanza kusema kwamba niqashi yetu ambayo tumeifanya pale Tanga ni miongoni mwa niqashi ambazo zimetoa mafanikio makubwa sana na tumepata matokeo mazuri kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na niseme tu hivi punde mmeweza kuona mtoto wa Bacho, Muhammad Nasr Bacho amekuja na kutoa klipu hii hapa ambayo nataka uitazame namna ambavyo alivyozungumza. Hebu msikilize hapa.
Nilikitupa mimi kitabu cha Maulid al-Barzanji kumtupia mmoja katika wanafunzi. Hili jambo lilikuwa ni kosa, wala hatujawahi kusema hata siku moja kwamba haikuwa ni kosa, lilikuwa ni jambo la sawasawa. Sisi tuliofanya tunakiri kwamba hili lilikuwa ni kosa, haikustahiki kukitupa kitabu cha Maulid ya al-Barzanji kwa sababu ndani yake mna aya za Qur'an, ndani yake mna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa Baadhi ya sifa za ukweli alizosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo haikuwa sawa kwa Muislamu yoyote kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo hili lilikuwa ni kosa, na sisi tunakiri kwamba hilo ni kosa, tena ni kosa kubwa sana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe.
Klipu hii inaonyesha kwamba anatoa nafasi ya kukiri makosa aliyoyafanya kwa kuweza kutupa kitabu cha Maulid, akakitupa kwa dharau. Wakati akitupa alikuwa hajafahamu anavyodai na unavyomsikia mwenyewe kwamba amekuja kugundua sasa kwamba ndani ya kitabu kina maneno ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya aya, kuna sifa za Mtume na pia kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yako mengine mazuri ambayo yako mule ndani. Amekuja kuliona hilo jambo sasa. Lakini pia ndio huyu huyu ambaye alisema amekisoma sana kitabu cha Barazanji, anakijua nje ndani, ila hakuwahi kugundua kama kuna matatizo ambayo yanaweza kumpata kwa kutupa kitabu cha Maulidi. Hii ni faida ya kazi ya niqashi ambayo tulofanya, kwa sababu amekuja kukiri mara baada ya kumaliza niqashi. Ni miezi kadhaa imepita huko nyuma alipofanya matendo kama haya. Pengine kiburi, jeuri kilikuwa bado kiko naye na hakuweza kuona sababu ya kuweza kuzungumza na kufanya alichokifanya cha kiungwana, kitendo ambacho inatakiwa muungwana afanye hivyo. Kwanza binafsi nampongeza sana kwamba kafanya kitendo ambacho ndivyo hasa ingetakiwa afanye, kwa sababu tayari alikuwa amechupa mipaka, amefikia hatua mbaya kabisa kabisa. Hii ni faida miongoni mwa faida za niqashi. Bila shaka sisi tuna fungu letu katika kufanikisha kwamba leo hii kijana anakiri alifanya makosa. Maulidi ni kitabu ambacho kizuri kwa sababu ndani kina mambo mengi mazuri. Leo amelifahamu hilo. Hii ni faida, tunasema alhamdulillah, kazi tuliyoifanya imeanza kutoa matunda, na hii ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tu kwamba kazi inaendelea na tutafanya kazi kadiri ambavyo inavyopaswa, lakini niseme tu kwamba kuna tukio pia ambalo ningependa tushare nayo wakati huu. Wakati tumemaliza niqashi ile, ndugu zetu Sheikh Muhammad Nasr Bacho na timu yake walifanya kazi ya ziada sana kuvamia mitandao na kuposti posti mbalimbali na kuonesha kwamba tumeshinda, tumeshinda, mpaka mkaona klipu nyingine akafanya yuko Mombasa kwamba yuko peponi na mfano wa hayo. Klipu kama hizi za kwamba tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda zilifanya kwamba kuwaibua baadhi ya watu kwa mihemko tu, watu wakaamka na mihemko ya kwamba tumeshinda, tumeshinda, na watu wakaja kuzungumza baadhi ya maneno ambayo kimsingi yasiyokuwa mazuri kwa sababu ya kuona kwamba tumeshindwa. Sasa inafika sehemu unajiuliza kwamba tumeshindwa au mtu anayezungumza kwamba nimeshinda, nimeshinda, unamuuliza ameshinda kwa kigezo gani? Kulikuwa na jaji gani ambaye alikuwa na judge, la pengine akajaji, baada ya kujaji akatoa maksi akasema kwa mazingira haya wewe ni mshindi, mpaka useme mimi nimeshinda. Ilikuwa kuna jaji gani? Kuna mfumo gani ambao ulikuwa unatoa muongozo kwamba huyu ndio mshindi? Bali sisi tunafahamu niqash kawaida ambao huwa zinakuwa baada ya niqash, kuna upande wako ambao watakaona yes, hili jambo ni jema kwetu sisi tumefanya vizuri, wako ambao wataona hapana, upande ule umefanya vizuri. Ndio utaratibu wa niqash namna ambavyo inavyokuwa. Kwa bahati mbaya sana, watu ambao wamekurupuka au watu ambao wamekuja na mhemko wa namna ambavyo pengine hii kauli ya kwamba nimeshinda, tumeshinda, tumeshinda ikawachanganya watu, wakaja kuzungumza maneno ambayo ukiangalia wajifunza kwamba kwani vipi hii mihemko mingine ya kuangalia watu wanapozungumza haifai. Tutulie, tuwe ni watu watulivu ambao kazi inakwenda. Ndio maana watu wengi waliokuwa makini sana, wenye busara na utaratibu wa kiilmu, unaona walikuwa wako kimya kabisa, na walipohitaji kusema walisema maneno ya busara katika kazi ambayo tulifanya, tukawa tukipewa pongezi namna walivyoelewa kazi kutoka nchi mbalimbali. Watu wamefanya kazi nzuri na wamelaumu pia watu ambao walochukua jukumu la mihemko tu ya kuona kwamba bwana tumeshindwa, tumeshindwa. Tumeshindwa kwa kigezo gani? Kwa jaji?
Gani na mazingira gani? Hilo jambo ambalo nimeomba pia nilizungumze hapa. Kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akatangaza nimeshinda, kwa sababu kulikuwa hakuna jaji, bali kushinda ni mtu yote anaweza akajitangazia ushindi, na hivyo ndivyo ikawa. Nikashi nyingi tumeziona, kila upande umekuwa ukisema tumeshinda, tumeshinda. Kwa hivyo ni jambo la ajabu kuona mtu anaweza akachukua mihemko ya kauli ya mtu kusema tumeshinda, tumeshinda, na yeye akahemukwa na kusema maneno ambayo kimsingi pengine asingekuwa mazuri katika hali kama hii. Mtu yote yule ambaye anaweza kuongea maneno kama haya, tunasema kwamba alitakiwa atulie, atumie busara na hekima katika kufahamu kwamba ushindi hakukuwa na mtu ambaye alitangaziwa ushindi, au yule aliyosema kashinda kapewa ushindi na nani? Allahu akbar. Hii ndiyo kazi na kazi inaendelea. Bila shaka Sheikh Abbas Al-Kubra niko imara na kazi inaendelea, na tutafanya kazi nzuri sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia labda pengine isionekane kwamba Sheikh hakutumwa pengine kwenda kuzungumza. Mimi nimezungumza kama shekhe, kama Muislamu, kama shekhe ambaye ameguswa na mambo ambayo yalikuwa yaendelea, na nikatakiwa lazima tuchukue nafasi ya kuweza kuyazungumza na kufanya jidala, tena sio ya ugomvi, sio ya kutukanana, ya kistaarabu ambayo tumeweza kuifanya katika hali ya kistaarabu kama ambavyo tulivyofanya. Juhudi zetu tumechukua katika hatua kama hii. Hayuko mtu ambaye ana dhamana ya dini kwamba yeye ndio ambaye anatakiwa aseme yeye ndio hiyo hivyo. Katika hali kama hii hayuko ambaye yeye ndio dini ipo mikononi mwake yeye, basi yeye ndio akisema jambo ndio. Hayuko huyo mtu, hayupo. Hayupo, bali ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia mwongozo na Qur'ani ndio ambao tunavifuata kupitia wana wazuoni wetu ambao tumewekewa, na walillahi alhamdu, wanawazuoni ambao wenye busara na hekima wanayachuja mambo kabla ya kuyazungumza, wanakuwa wako makini kabisa katika hatua moja ama nyingine. Kazi tumeifanya katika hali nzuri, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, malipo yake Allah atatufanyia wepesi. Lakini pia kubwa lingine, huenda kuna watu wamehisi kama pengine tumepata hela nyingi sana, tumeingiza hela nyingi, wengine wamepata hata hasadi kupitia hatua hiyo. Wallahi wabillahi, nataka nikwambieni rekodi tuko nazo, watu ambao walioweza kuchangia katika hali ya ajabu. Upande wa sisi watu wa tasawuf ni kwamba ni watu wazito na hatuna itihad. Kwa hivyo wala mtu asije akafikiria akatokwa na roho, roho ikamtoka mtu akaona mashehe wameingiza hela. La, bali sisi tumetoa pesa zetu mfukoni. Mimi nilikuwa Kongo, nimefanya kazi na ninafanya kazi, na alhamdulillah pesa zangu zimetumika pale. Pamoja na kuona kwamba vyombo na viti vilikosekana, nataka ufahamu ya kwamba uwanja ule ulikuwa unalipiwa, tumelipa pesa na ni pesa nyingi. Lakini pia kama haitoshi, nataka ufahamu kwamba tumechukua hoteli ambayo kila siku moja pale tulikuwa tunalipa 180,000 kwa siku moja. Tumetumia siku 5. Utapiga hesabu 180,000 mara siku 5 ni kiasi gani? Ni pesa ambayo tumetoa mfukoni mwetu sisi. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu ni shahidi katika hatua kama hii. Kama haitoshi, kuna magari, pesa ya mafuta ya magari kuelekea Tanga, magari matatu yamekwenda, ni pesa tumetoa mfukoni mwetu sisi. Kama haitoshi, vyombo vile unavyoona vimezungumza, vyombo vile pia alhamdulillah, kuna wako ndugu zangu kama wawili ambao ndio mtu ambaye alitoa hela nyingi sana, katoa mtu pengine 150,000, naona akatoa mtu 150,000, labda 160,000, ndio mtu mmoja ama wawili tu ambao wanafahamika. Na wengine mtu anatuma 1,000, katuma mtu 1,000, mtu mwingine katuma 2,000. Katika hali ya kukusanya michango yote haikuzidi shilingi 400,000. Michango yote kabisa ya watu haikuzidi 400,000. Lakini amini Mungu, mpaka tunamaliza jukumu lile pale limetumia zaidi ya milioni 3. Ni pesa taslimu ambazo tumezitoa katika mifuko yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kitu kingine. Kuna watu wamekasirika na hasadi, na hasa katika watu hao hao ambao tuko nao katika misingi hii ya tarika, wakiamini kama pengine tumepiga hela sana. Kwa hiyo mtu mwingine amevimba mpaka anaweza akazungumza maneno ya ajabu akiamini kwamba tumeingiza hela nyingi sana. Labda Sheikh Muhammad Nasr Bachu, labda yeye awe ameingiza yeye, na kwa sababu kwake watu wako makini na wanatekeleza majambo katika mazingira hayo, naamini labda yeye atakuwa alipata hiyo pesa, lakini ni pesa ya kawaida ambayo imemsaidia tu katika majukumu ya kawaida. Kwa hivyo kuna watu wanakaa wanadhani kwamba sisi tumeingiza hela sana, Sheikh Muhammad Nasr Bachu kapata hela nyingi sana, Sheikh Abbas kaingiza hela nyingi sana, kwa hiyo walikuwa kwenye biashara. La, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali sisi ndio tumetoa pesa zetu katika hatua moja ama nyingine. Kwa hiyo tunasema kwamba kupitia nikashi ambayo sisi tumeifanya pale Tanga, wakati nikizungumza Kulikuwa na mambo ya msingi sana ambayo ilitakiwa mtu aweze kunifuatilia kwa umakini. Unajua, unapozungumzia hadithi, ushahidi wa hadithi zinazoonesha ukweli wa maneno ya Jaafari ama uongo, ama ushahidi wa aya unaoonesha ukweli wa maneno ya Jaafari ama uongo, hivi vitu vinatakiwa vije vifanye kazi baada ya kuwa tayari makasidi ya maneno ya Jaafari tayari yamekwisha patikana kwa mujibu wa vipengele vya sheria. Kwa hivyo ina maana kwamba tulipokuwa tunaanza sisi tulikuwa tunahitaji tuone kwanza misingi ya sheria ipo katika hali ya usawasawa, na wanazuoni mbalimbali wa sheria wamezungumza kanuni mbalimbali ambazo zimeweza kuwekwa katika hali ya wazi kabisa, ili kuona kwamba kabla ya kuzungumza aya au hadithi, kwanza tunatazama foundation ya jambo ambalo lilikuwepo linajengwa au limejengwa kwenye misingi gani. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa tumeanza katika mazingira yale pale, na ilikuwa ni jambo muhimu sana watu wafahamu katika hatua hizi. Kwa bahati mbaya, unaona kabisa watu uelewa umekuwa ni tofauti kwa namna tulivyokuwa tukiliendesha jambo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma kitabu cha Muhammad Mustafa Az-Zuhaili, kitabu chake ambacho kina jumla ya sahifa 1344, katika sahifa nambari 754, kanuni nambari 195, Az-Zuhaili anasema maneno ambayo ilikuwa ni mwongozo pia. Anasema maqasidu lafdhi ala niyati allafidhi. Haya ni maneno, ni kanuni ambayo ya sheria ilikuwa inatoa muongozo kwamba maqasidu lafdhi, jamani, okay, tunamzungumzia Jaafari ni muongo, sawa. Inawezekana kwa jumla ya tafsiri ambayo sisi tumeitafsiri, kwa tafsiri hiyo imetoa maana ya kwamba Jaafari ni muongo, pengine kwa namna ambavyo tulivyomuelewa ikaonekana Jaafari ni muongo. Sasa basi kuna haja ya kuyafuatilia haya mazungumzo kwanza ya Jaafari, ijulikane yamekaaje, je, makasudi yake ni nini? Na baada ya hapo, kwa mujibu wa sheria, ndivyo sasa hukumu ya uongo au kutokuwa na uongo inafanya kazi. Aya au hadithi zinakuja kuweka mambo sawasawa katika namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hili lilikuwa ni jambo la kwanza la muhimu kabisa kabisa kabisa, na ndio maana tukaenda kuangalia pia hata kitabu cha qawaidu sharhu ya qawaid alfiqhiyya. Ukitazama kitabu cha Sharhu alqawaid alfiqhiyya cha Dr. Ahmad Muhammad Az-Zarqa, na yeye akazungumza kanuni kama hiyo katika jumla ya sahifa nambari 55, akasema kanuni hii, akasema al-ibrat fil uqud lilmaqasidi wal maani la lilalfadhi wal mabani. Kanuni hii pia sheria ilikuwa inatuongoza kuelekea katika nikashi ile ya kiilmu, na mimi nilichukulia kwamba hii ni nikashi ya kiilmu, ingetakiwa tuanze chini tupange mpaka ifike sehemu sasa tuzione aya, tuzione hadithi katika mfumo ambao uliokuwa unafaa katika namna moja ama nyingine. Hizi kanuni za sheria ni muhimu kabisa, na kwa sababu watu wa sheria wanazingatia msingi wa hata hukumu inapohukumiwa, kitu chochote kile pale kinapotolewa hukumu, mambo ya msingi ambayo yanazingatiwa ni jengeo la ile hukumu, hukumu imekaa katika hatua gani? Ndio maana wakasema idha saqata al-aslu saqata al-far'u, maana yake ni kwamba inazingatiwa misingi ya jambo, ukiwa imara basi na jambo pia litakuwa imara. Ilitakiwa tuanze kuangalia aslu ya jambo kabla ya kuangalia furuu. Kwa kuangalia hadithi, kuangalia aya katika hoja ambazo zilikuwepo, hii ilikuwa ni furuu, lakini msingi ilikuwa ni kuangalia kaifa hukumu hii imejengwa katika hatua gani katika misingi ya kielimu. Na ndio maana tukaenda pale katika mahkumun fi, ambao ukiangalia mahkumun fi ilikuwa inatoa taswira kuangalia ni kitu gani kwanza kiangaliwe ili watu waweze kufahamu uhalisia wa mambo namna ulivyo. Tukienda kuangalia kitabu pia cha tatu ambacho nililazimika tu nikifanye kuwa cha mwanzo kutokana na mazingira ya muda na kutokana na maudhui yenyewe na mtu ambaye tuko tukifanya naye jidala alikuwa ni mtu namna gani. Tukienda kuangalia kitabu cha Dr. Sheikh Al-Uthaymeen Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, katika kitabu chake cha Qawaidul Fiqhiyya, kitabu ambacho kina jumla Ya sahifa 93, kitabu ambacho ni chapa ya mwaka 2008 tarehe mwezi wa 10 tarehe 15. Kitabu hichi katika maelezo ambayo ni ya msingi sana alikuwa akizungumza huyu bwana mkubwa, amekiandika hichi kitabu katika mfumo wa mashairi, lakini katika maeneo ambayo ni muhimu sana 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 ni maeneo ambayo aliweka kanuni akasema wahkum likulli amilin biniyatihi, kwamba nikaeleza wazi sheria inataka ahukumiwe yoyote yule kwa nia yake. Kwa hivyo kabla ya kusema Jafari ni muongo muongo, tuangalie kwanza hili jambo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jepesi tu kwamba okay, tunatazama hizi kanuni na baada ya hapo kanuni zimekaa sawa sawa, tunakwenda mbele katika hatua nyingine. Hii ndio ilikuwa kazi ambayo ingetakiwa tuifanye, na Mwenyezi Mungu insha Allah angetufanyia wepesi tukapata faida kubwa kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niseme tu kwamba mifumo ya sheria, kanuni za sheria, mashallah tunazizingatia, tunazifuata. Na leo tunahitaji watu wafahamu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya hizi kazi kwa utulivu. Mtu asije akachukua mihemko ile ya watu kujitangazia ushindi, nimeshinda, tumeshinda. Hii hali ni kwamba inaweza kufanya wewe ukahemkwa na kuzungumza mazungumzo ambayo labda yasingefaa, lakini kwa mtu makini anafahamu kwamba nilichokuwa nimekijenga ilikuwa tunakwenda kuonesha watu wakaione ile ladha ya niqashul ilmiya, niqashi ya kiilmu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo niseme kwamba tunaendelea na taratibu mbalimbali za kuweza kuendeleza darasa zetu na watu wamepata faida, na walillahi alhamdu, nimeona tayari kuna mtu ambaye pia naye ametufuata katika simu inbox kutoka Masri. Yeye ni Wahabi lakini amepongeza sana. Sasa mimi ni Wahabi lakini napongeza sana kwa kazi iliyofanyika, na ilitakiwa kazi ile iende katika misingi ya kiilmu na kanuni. Ameniahidi kwamba shekhe, mimi nitakuja inshallah na tutakuja tukae chini tufanye jambo katika kuweza kuelimisha watu kupitia kanuni za sheria. Tuanze hapo, tuje kanuni za lugha mbalimbali, tuje hapo, tuje kuangalia mfumo wa ulumu la hadith, tutazame katika fani pia ya hadithi namna gani ambavyo tunaweza kutazama ili umma upate faida. Kwa hivyo bila shaka mimi nimeendelea kufanya kazi na kazi hii tutaendelea. Kijana huyu Sheikh ambaye yuko Masri ni Wahabi ambaye anakuja insha Allah, na akija tutakutana naye, tutaweza kuwa naye katika akaunti yetu hii, tutafanya naye mahojiano. Tayari tutaandaa utaratibu mzuri kabisa wa kufanya kazi katika zile pointi ambazo 19 zilizokuwa zikileta shida kwa upande wa Muhammad Nasoro Bacho. Sasa mtasikia zinavyochambuliwa kwa utaratibu wa kupita mipito mitatu. Kanuni za sheria tutaogelea hapo, lakini pili tutakuja kwenye kanuni za lugha tutaogelea hapa. Tutakuja pia kwenye kanuni za ilmu ya hadithi, kuitazama hadithi namna ambavyo zitakazohusishwa, zitaangaliwa ni sahihi au sio sahihi, na kama sio sahihi, je, zinaletwa hapa kwa namna gani, kuna haja gani, zafaa wazifai. Tutafanya kazi hiyo nzuri kabisa kwa utaratibu wa hatua baada ya hatua, watu wakapate faida ya ilmu na sio mihemko tu. Kufanya kazi ya mihemko sio jukumu la kufanya kazi ya kufikisha ya ilmu katika hali ya mihemko. Jukumu la kufanya kazi ya kufikisha ilmu ni katika hali ya utaratibu, hatua baada ya hatua. Kwa hivyo inshallah sisi hatutoacha kufanya kazi. Kazi inaendelea na nikashi, jidala, semina ziko pale pale zinaendelea, na bila shaka mtaanza kuona ratiba tutaiweka hivi karibuni na mambo yanavyokwenda yanavyoendelea vizuri kabisa. Nasema hii kazi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya kazi ya dini na wala sio kazi ya kufanya kwa kutumwa na mtu mwingine yote ile. Tunafanya kazi ya Allah na kazi itaendelea inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.